So jana nimekuja kwa hao, Vicky alikuwa amepanga nyumba, ameshaenda shule, lakini mi ni nani jamani? So guys, kitchen yangu kuanga kubwa, ndio nimerudi kwa hao. Nikasema sasa umeona disadvantage ya kukaa peke yako, Vicky is nowhere to be seen. Sasa kako shule. Mkaombea kako shule, lakini takapik. Alisema nipeleke grao. Leo nataka kukula heavy breakfast, lakini after nimeosha vyombo. My kitchen is very very big. Mungu akiendelea kunibariki nitatafuta mtu tusaidiane kidogo, lakini hata hii ni mafuta Vicky alitumia ka. Imagine hii ni mafuta yote. Na huyu ni comrade. Ni kama alikuwa anapika chapati ama machipsi zake. Akaiweka hapo. Na nakatazanga yeye kila time. Hii ni nini? Ama ni chai? Nilijua. Ni chai akawacha hapo. Lakini si aliacha, simblame juu mimi ndio namwambianga aniwekee chai kila time nikikuja late. Juu ya joto. Kitchen yangu kuwa kubwa, leo ndio nimejua. Kitchen kuwa kubwa si mchezo. Ndio hii, imagine. Hiyo mafuta yote alikuwa hii ndio vitu alikuwa anafanyia, alafu azifry. Hii hapa ndio alikuwa anafanyia alafu afry. Hii. Katumia hii mafuta yote jamani. Kukua mzazi ni stress. Lakini nao hari acha mtoto ajibambe. Mtoto acha ajibambe akiwa kwa sister yake, kwani kuna nini? Hey, kazi, kumbe tu kitchen si rahisi. Wala watu mnasemanga oh, house girl amejafanya. Hey, jamani. Hata nahisi nimechoka kidogo. For one month. Leo ndio najaribu kufanya usafi kitchen, lakini sikuangi mlezi. I'll do it good. I'll just do it very very good. My big kitchen. Breakfast yangu niliekanga wapi? Hapa. Unajua leo ni siku ya mpira. Leo mabondi, watu wa Western kama puoni. Leo hii ndio food yangu. Maziwa hapo na chai. Juu leo niko na heavy game. Maziwa yangu ndio hiyo nilibuy jana. Leo jana Vicky alinipikia food mzuri akienda shule. Nilikula nyama na managu. Nilirudi jana usiku sana. Edi leo boy, my director hajakuja, ako na job. I always tell you guys, ukiwa na bash na ukiwa na event yote unataka MC, take my director. Leo ameenda event ya wedding. Na Edi unaenda event ya wedding wewe mwenyewe ukikosa kuolewa na harusi utani explainia why. Juu sasa unajua vile weddings zinapangwa, zinapigwa. Nilikuwa niende leo lakini juu ya hii game ya football, I love football. Next round. Next round. Kuwa na kitchen kubwa ni stress pia guys. Lakini ni raha, iko free sana. Ile itabidi sasa nimefanya hii term Vicky yako shule. Itabidi nimefanya kazi sasa mwenyewe. Nitakuwa naamuka kama saa hii nazitengeneza. Sasa hapa inafanyanga nini? Kuja uoneshe waniambie. Acha leo nipangue. Tangu ninunue unajua sijaitumia hii. Na nielezee hii hapa ni nini? Lakini niliambiwa huku unaweza chomea nini? Wa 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 inakaa vizuri, hebu mulika ndani. Ona. Unaona vile inakaa ndani? Waliniambia ati hapo naweza chomea nini? Naweza watengenezea nyama choma ama niunde keki yoyote ya birthday ama nini nini, but sijui. Hapa itabidi nimetafuta Irene Nekesa jamani. Oh, nilikuwa nimesahau kurudisha mabakuli zake. Hizi hapa mniambie inafanya nini kwa hii kuka. Ndio nitakuwa natumia. Nimekaa nayo saa hii karibu 1 year bado mpya. Kazi ya kitchen si rahisi jamani. Lakini leo ndajaribu. Ni ile nimekawia.
Nimekawia. Kumbe nimeonanga vile naamkanga tu, naamuka kama saa hii napata Viki amepika, ameosha vyombo. It's not easy. Yaani nakunywanga hii ni chai mfupi na hapa naongeza 1 cup ya maji. 1 cup ya maji ama nakunywa maziwa hivyo na hizi mangwashe na ndio niende girao. Huku front office nayo inafaanga ikae smart. Moyoni nimempata Yesu, moyoni, moyoni. Kitu nataka kuongeza kwa hii kitchen yangu ni masahani na dishes. Masufuria ni mingi. I have many sufurias. Hodi jamani, jana nilibakisha nyama. Ni vile nilikuwa nimekula kulako tao, nikitoka jana tao, nilikuwa nimeenda kuchukua parcel ya Saboni brand ya kuvaa grao leo shouting. We jamani, kitu kali. Nikakula kulako tao. Sasa vile kasista kalikuwa kanaenda shule nikakatext nikakaambia jamani, make sure unaenda hiyo shule lakini umeniwekea food kwa meko ama kwa fridge. Moyoni nimempata Yesu. Acha nitumie hii lemon ya kitchen ya kuosha mkono, lakini itanukia vizuri hapo. Hii ni ya kublend machungwa na matunda, lakini sijai blend. Lakini ikipata time tengeneza 3 bedroom, nimalize kitchen. Ah, hizo room zingine zitaniona after grao. Hizo zingine zitaniona ni kubwa guys, kama kitchen peke yake inakaa hivi. Hizi za kutengeneza ice cream. Leo sijui nijaribu kutengeneza ice cream. Wewe mwenye anajua kutengeneza ice cream, hebu nipe procedure. Leo nataka kutengeneza ice cream. Hizi ni za ice cream. Nilibai nikasema nakuja kujifunza kutengeneza ice cream. So wale waku wenye mnajua kutengeneza nini? Hii microwave yangu nimekaa nayo sasa hii ni 2 years na ni mpya. Sasa hii mtu ukinitembelea ujue hakuna kuosha vyombo na kupika. Mimi nijue wewe ukiwa mgeni wangu sasa hii unaanza na vyombo, mimi napika. Kitchen mmoja hivyo. But this house is big jamani. Kupanga hii nyumba. Nataka nipange hizi mayai hapa. Ah, kumbe niko na mbili. Oh my God. Hii nilinunua last week ishaisha. Hizi mayai za super ni mayai kweli mayai. Ndio ikae mingi, wacha nipange tatu tatu. Siwezi kubali kusota juu ati yeye siwezi. Ah, hii inakaa hivi. Unajua kuconfuse watu lazima. Tunajaza hapo, tunajaza hapo. Wewe umetosha. Hey. Hey, nahitaji kama crate nyingine mbili. Sasa guys, ukipanga nitembelewe jua. Ukikuja kikwambia nisaidie pale kitchen, wewe usishangae, usiseme eh. Surely Dem wa Facebook wageni. Jamani, so sasa hii ya tu. Hivi tu na simbo na nakuwa na mayai crate mbili.
Yes, so guys, hizo ni mayai zangu crate mbili. Ni shughuli. Acha niifagie ndio ni mop kitchen. Oh my God. Kumbe Viki alikuwa anafanya kazi mingi. Lakini nitakuwa nakatumia kitu kakifunga shule. Mbio. Na hata Viki asomi mbali, anaweza kuwa anakuja every weekend huku. Nitakuwa namuita weekend. Viki kuja weekend nimekumiss. Anakuja Friday usiku anarudi Sunday asubuhi jioni. Sikia Yesu, sikia kilio changu, nalia nisikie. We, early preparation ya kwenda grao. Jana nilichukua nini kama hii kwa super. Guys, I need more plates. Plates zangu napasua sana. Ni vibaya. We jamani, nafeel kuchoka lakini ni zoezi. Ai, kwani hainuki vizuri? Unajua nimezoea kutumia sabuni ya miti. Hii yenu. Guys, mbona kazi imefanyika hapo kuosha vyombo ndio hizo zimeisha. Hadi hii ndio niyo. Sasa hii niyo. By saa 7 ndakana nikwe. By saa 7 inafaa nikwe grao. Wale watu mnakuja leo kunichia. Mkujeni, naingia grao mapema leo nipige ni warm up kidogo ndio kifua ijae ifunguke. Alafu tuingie grao na hope tutacheza 90 minutes. Hii mambo ya tini ya wasichana tunacheza 35 tawe. Siwezi cheza below 80 minutes. Hapa I need more plates. Niko na dishes, niko na masufuria karibu pia 4. But sasa sahani. So najua mahali nitatoa masahani, nitaenda niwaoneshe pale Nairobi. Nairobi Wholesale, nitaenda nimtafute yule dem. Alinipeanga utensils nikienda home nikifungulia madhe hao. Ako na vyombo smart. So guys, nimeanza na usafi ya kitchen, nataka nipike chai, nipike na ngwashe, nikunywe, nichukue gari na ni watu wangu, nitanienda nipike Viki shule, nipite tao nitafute Adasa atupeleke grao. Alafu tufike grao, juu lazima niende nao wanipange. Siwezi enda grao peke yangu. Na director wangu leo ameenda job. So ndatafuta Adasa na Viki naenda kumpika kwa shule. Adasa tupatane KCA. So guys, maliza kuosha vyombo nitawaonyesha vile nitapika ngwashe.